Hassan mwana wa Ali, leo nakusikia unaimba Latin Latin, kunani?
Tukwenda Bethlehemu.
Yaani nilifikiri huko Nairobi, kumbe huko Bethlehem baba.
Bethlehem Kigiriki kidogo ba.
Kuna nini unaimba Ugiriki Ugiriki hivi, kuna nini tena baba?
Rodi Regan, hebu mwimbie guru. Baby boy was born in, imba kidogo wewe usiniangushe. Mary's boy. Ah, hichi sasa si Kilatini. Msalimu guru hiki.
Anjogwaje?
Hiki ni Kijerumani. Kalumekei.
Hassan mwana wa Ali,
Jiji la Nairobi, manyunyu, telezi, ndio hali tumekuwa nayo wiki hii tangu tumekuwa nayo Jumamosi iliyopita.
ndio.
Wanafunzi wale unawakumbuka wa Saga Sigik Saga Sigik walifika salama, wana neno. Labda wewe shughuli namna gani na wasta mmetushindia nini baba?
Katika dunia hii baba, Mwenyezi Mungu akikujalia ukasalama, ukapata kisha ubwabwa, ukapata ukanywa, basi nafikiri tayari ushindi umeshapata tayari.
Ne ushindi umepata.
Basi kama kuna cha kumshindia mtu kikubwa zaidi ni pumzi.
Pumzi. Ah, ushasema kama muhenga baba. Pumzi.
Hata hiyo pumzi yenyewe haipatikani vivi hivi bana, pumzi hazipo,
Kuna watu wana mabilioni kwenye akaunti zao, wangesafiri na kwenda huku na kule, lakini hawana pumzi, wanatapia tapia roho hospitalini. Guru, lazima tumshukuru Mola.
pumzi za kupimiwa, pumzi za kupimiwa. Sikitisha sana,
Anaitwa Babu Kalumekei.
nipo sana mdogo wangu.
Na kusikiliza leo, umetupakulia nini? Umetuandalia nini Jumamosi hii baba? Tuanzie wapi? Tuanzie kupi?
Tuanzie kama kawaida tu na hali bwana mdogo hii ndio naye hapo.
Nipo mkuu wangu.
Vipi za tangu siku ile nilikuona, niliwahi kuona sura kama yako, kijana mtaratibu.
Ehe.
Sijasema ni kijana mpole, lakini ni mtaratibu mtaratibu hivi.
Na mkuu
Vipi hali yako kwa jumla?
yangu kwema, napokea haja zote mbili.
Ndio.
Alafu najua tena kizuri uliposema nambari yangu umeifanya mnaita kusave, sio? Naona vitu vyako narusha rusha pale kila uchao, alafu pia nami naiba na walisha na kuwavisha wenzangu, na ukanibariki na utajiri na ukwasi ambao naambia Ali Hassan Kauleni, wala bini wala malenga waziwa kuu, Mswahili na istilahi za kishairi, mashallah.
Uliokota malengo wazee wakuu eh?
Mkuu,
Ndio.
Nilikuona uchelewi Regan, uchelewi.
mbona ukawie?
Mi hupenda kutembea na watu chop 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 chop. Hawachelewi kwamba tukishaondoka, mbona huku niombe, hapana.
Na ukaniambia ukitoka hapa bila
Utajuta.
utajuta.
Naam, Kalumekei.
Mtu anayekugawia busara huyo ni rafiki wa kudumu,
Rafiki wa kudumu.
tena anakutakia katika maisha yako.
Naam.
Hiyo ndiyo sababu nilikugawia malenga ya ziwa
Nilishukuru sana na bado nitakushukuru siku zote.
na utumie, nisiwe gawia ukaweka tu.
Amina. Naam.
Kuna vingine vya kuweka,
Naam.
ile ni vya kutumia.
Hivi ni vya umma, mali ya umma hii itumike.
Kama hali ya umma tumia, iume ulimwengu.
Tumia. Ushuru wetu huo tumia.
Asante baba. Hassan mwana wa Ali, mimi nipo sana kuona kwamba umechangamka, licha ya kwamba kuna hali ya unyevunyevu, lakini zote hizo ni amri ya Mwenyezi Mungu, tumwachie Mwenyezi Mungu.
Nipe habari baba. Naam. Na amekusalimu sana Amfa Pidi, anakukia wakati mwema na anakuombea siku zote bwana.
Safi kabisa, safi. Bado tutaonana kwa uzima.
Ipo Santa.
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Anaitwa Babu Kalumekei, ipo siku akipanga Mola lazima aliwe.
Nipo mtoto wa nyumbani,
Lazima aliwe.
nipo. Sawa. Tuanze na swali letu. Swali la wiki iliyopita ilikuwa swali zuri sana, sijui kama ulipata jibu, lakini lile jibu leo, maanake lile swali ilikuwa muhimu sana. Uamuzi wa mwisho kabisa huu uamuzi tunangojea tarehe 20 mwezi huu.
Kuhusu uamuzi ule wa mwisho.
Uamuzi kwenye bunge, uamuzi wa mwisho ambao Haibadilishwi wala huwezi kubadilisha kwa namna yoyote ile.
Tarehe 29, naam.
Jibu hilo tutalipata leo, eh?
Naam, naam, naam.
Na wale ambao chelewa kufanya utafiti, nafikiri tumeongezea mwanya ambao kufikia saa 5 kasoro watakuwa wamepata jibu kamili, watakuwa wamefanya vizuri, maanake huo msamiati wake sana.
Asanta.
Ndugu zetu wanataka wapate uamuzi kabisa kuhusu jibu hilo.
Naambiwa mtu akisafiri nje za nani, nchi za nje na kipindi hiki cha corona na changamoto zake, hufika ikabidi afanye uamuzi wa mwisho.
Wapi? Kabisa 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 kabisa,
Yale anasema huu sasa nimefika ukutani bwana.
ndivyo.
Hata mahakama iwe ya upeo gani haiwezi ikabatilisha bwana.
Aha, ndio.
Haya, asante.
Alafu katika maisha,
Katika maisha
mtoto anayemtukana mzazi wake hapati baraka maishani.
atapataje?
Atatoa wapi?
Na amemtusi baba, amemtusi mama,
Mzazi
mtoto anayemtusi mzazi,
hapati baraka maishani,
na tumeambiwa baraka zimo kwenye nyayo zile.
tena kwenye kiganja cha mzazi wake.
Kwa hiyo huyu ni maluuni, huyu kalaaniwa, hapati baraka.
Umetumia neno zuri, malu.